Kule Kinshasa katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Jumapili ya tarehe 19 mwezi huu wa tano, pametokea jaribio lililofeli la mapinduzi ambalo limefanywa na mwanasiasa wa Kongo mwenye makazi yake nchini Marekani, anaitwa Christian Malanga, ana umri wa miaka 41. Ana sera yake kwamba anataka kuigeuza DRC kuwa Zaire kama ilivyokuwa kwa Mobutu Sese Seko. Kupitia chama chake amekuwa akitaka kuleta mabadiliko huko Kongo, wakati of course anafanya kazi zake Marekani na amefanikiwa sana. Sasa amefanya hili jaribio la kumpindua rais wa sasa Felix Tshisekedi akiwa pamoja na watu waliokuwa na silaha, amevalia kijeshi, watu kama 20 hivi, pamoja na mtoto wake wa kiume. Mtoto wake wa kiume huyu mwenye miaka 21 anaitwa Marcel Malanga, ambaye alikuwa amevalia yeye sare nyeusi na bunduki, machine guns. Wamevamia katika hii ni Palais de la Nation ambayo ni kama ikulu ya taifa, ndio makazi rasmi na sehemu anayofanyia kazi Rais Tshisekedi. Sasa wamefika hapo, ilikuwa ni asubuhi ya Jumapili. Christian Malanga akawa ameuawa, ambapo wameuaua walinzi wawili katika exchange ya risasi baina yao. Yeye huyu bwana Malanga alikuwa ameongozana na Marekani anaitwa Benjamin Zalman Polun ambaye anakaa Maryland, Marekani, ni mjasiriamali wa bangi huyu. So amemchukua yeye pia na hawa wengine waliokuwa na silaha, ndio hivyo wakavamia katika ikulu ya Tshisekedi. Ndio hivyo mambo yakawa hivyo. Malanga na Zalman Polun walikuwa ni partners kwenye biashara mbalimbali za madini, lakini pia katika biashara za sigara za electronic. Zalman Polun pamoja na mtoto wa Christian wamekamatwa. Nimeona video inaonyesha wamepigwa vibaya sana katika tukio hilo. Na cha kushangaza kabisa ni kwamba Malanga ambaye anajiita ni problem solver alikuwa anarusha tukio zima hili kwenye Facebook. Vyanzo vya serikali vimeambia News 24 kwamba jamaa hao waliokuwa na silaha waliweza kuingia mpaka kwenye ofisi za Rais Tshisekedi. Kabla ya hapo, hawa jamaa walifanikiwa kuvamia ni nyumba au makazi ya rais wa zamani wa National Assembly Vital Kamerhe, ambapo hapo ndipo ambapo wakawa wamewaua walinzi wawili na mmoja wa wavamizi akawa ameuawa. Lakini hata hivyo, msemaji wa jeshi la DRC Sylvain Ekenge amesema kwamba jaribio hilo lilikuwa ni dogo sana na kwamba watu waendelee kufanya kazi kama kawaida, yani ilikuwa ni kitu kidogo sana. Hawa News 24 wamezungumza na raia wa Zambia anayefanya kazi Kongo, na ambaye akasema kwamba walisikia milio ya bunduki mida ya saa 9 alfajiri na ambayo ilidumu kwa saa kama moja, na akasema yalikuwa ni mapinduzi kwa sababu hivi karibuni Kinshasa imekuwa ni sehemu ya amani kabisa kuishi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwamba hakuna matukio ya aina hiyo. Ndio maana yeye mwenyewe akahisi kwamba lilikuwa ni jaribio la mapinduzi. Hii ni story ambayo video zake sasa tumekuwekea zote kwa urefu kwenye channel yetu ya SnS International. Nenda kaitazame huko kwa uzuri zaidi, na hiyo video na kuwekea kwenye description ya story hii. Nenda katazame kuanzia mwanzo mpaka mwisho alipokuwa anaruka live na namna ambavyo waliingia katika hilo eneo. Na subscribe kwenye channel yetu ya SnS International. Ni ya Kiingereza, lakini baadhi ya video hatuziweki huku kutokana na kuwa sensitive kama hii, watu wana silaha na mambo kama hayo. Tunapendelea zaidi kuweka kwenye hii channel ambayo bado ni ndogo kuliko kuweka huku pakubwa ambapo sometimes sheria za YouTube zinakuwa kali kidogo na kuilinda channel inabidi kuepuka na video za aina hiyo. Kwa hiyo hebu nenda kaitazame. Kwa wale ambao wanaongea Kilingala wataelewa zaidi walichokuwa wanakisema kwa sababu wameongea kwa urefu zaidi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.